E bana, mambo vipi na karibu kwenye exclusive interview ambayo imetukutanisha na sema nimuite anko au vibana, kwa sababu ni moja kati ya malejendali kwenye tasnia ya comedy nchini Tanzania. Anaitwa Kingwendu Bebe Nango, ndio ID yetu kwa sasa.
Ni kweli kabisa, Ngwendu Ngwendu lile ukipenda niite Mzalamu halisi sketi na blouse ama Bebe Nango HB Kingwendu lile and some boy. Yes.
E bana Kingwendu, maisha yanaenda kama kawaida.
Bwana, maisha kama kawaida, maisha yanaenda vizuri tu. Haja kubwa napata, haja ndogo napata kama kawaida, sina problem yoyote. Familia pia naenda chooni kama kawaida.
Hilo ni jambo jema na la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sana tu, sana tu.
Sawa, kwa siku chache ambazo zimepita tumekuona kwenye moja ya vituo vya media nchini Tanzania, nilikuwa nazungumzia Wasafi kwenye kipindi cha Good Morning, lakini kubwa ilikuwa ni ombi la gari kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya safari zako za hapa na pale.
Hiyo ni kweli, ni kweli kabisa. Nilikuwepo pale media kama kawaida, lakini kikubwa tu kwamba niliongea na Mr. Kipanya, mtangazaji wa pale, nikamwambia ikiwezekana, kama uwezekano upo, basi bwana mdogo ama uncle alitafutika usafiri kadogo tu. Naona bwana inaendana na mimi mwenyewe au sio bwana?
Sawa. Baada ya ile interview watu wengi waliona ile interview, lakini moja kati ya watu ambao waliweza kuiona ile interview alikuwa ni Tajiri Chui, na akawa ameahidi ya kwamba kwa nini anko apate tabu na wakati kijana naweza nikalitimiza hili, akawa ameahidi kuweza kufanya jambo ama kufanya kitu. Hebu tuweke sawa kwanza kwenye hili.
Tajiri Chui ndo yupi huyu kijana Tajiri Chui? Yani ni tajiri kwamba alikuwa anasemaje?
Kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya kuweza kumnunulia Kingwendu at least hata IST kwa ajili ya kuweza kutembelea kwa ajili ya safari zake za hapa na pale.
Hakuna. Mimi chaguo langu kubwa sana nimeona kwamba kwa mjomba wangu Nasibu no problem, lakini kusema si nani Chui, si nani siji Simba, si nani au kamu, sio kweli. Naona bwana Simba bwana Diamond ambaye kwamba mimi ndo chaguo langu. Najua kwamba mjomba anaweza kanisaidia. Najua kwamba wakati kweli umepita tangu nimeomba, lakini kumbuka kwamba kuna mawili, ukiomba kuna kupata na kukosa. Alafu vile vile bwana mkubwa amezungukwa na wapambe. Umeona bwana, na sometimes vile vile kuna wale washabiki wachache wenye roho mbaya na kuna wapambe wajua sana wapambe, na sometimes wanaweza kumueleza bwana si nini na nini na nini, lakini kwa moyo alionao kama asipowasikiliza, yani kama hawasikilizi wapambe, sometimes kuna wapambe naona, lakini wapambe wana nguvu sana ujue. Mpambe ana nguvu sana kuliko tajiri mwenyewe. Lakini tajiri mwenyewe kama anakuwa na moyo wa kutoa, unaona bwana, hana shida. Ila mimi namwaminia Nasibu bado ataniita tu wakati wote na atanikabidhi maisha. Naona wengi wanasema oh, si Nasibu tayari kanipa gari ya milioni 60 sina nini. Naona bwana, sio kweli. Yani sometimes mwenyewe kama yuko tayari bwana mjomba uko fresh na nini, hata ita waandishi wa habari na nini watakuja pale, bwana mimi ndo namzawadia maisha bwana mkubwa na nini. Naona bwana, na mimi nasema kwamba alhamdulillah. Unajua bwana, mtu ukisema bwana alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamzidishia kidogo alichonacho ama kikubwa alichonacho, anamzidishia zaidi. Lakini sometimes wapambe na ndo ile wanaleta problem na nini, lakini anyway mimi nina imani kwamba kwa imani yake mwenyewe, kwa huruma yake mwenyewe, ipo siku ataniita tu. Unaona bwana, kwa sababu kitu unachokiomba usiwe na haraka nacho, taratibu. Unaona bwana, yule ni binadamu na pia na mipango yake, unaona bwana, pia na mahesabu yake. Kwa hiyo anapiga mahesabu kwamba 1 2 3 hapa okay, hapa ni mcheki mjomba na kidogo apate la duniani, no problem, yote maisha ndio inavyokuwa. Lakini sio mtu unasema oh bwana, unaomba usafiri na nini kwa Monde, alafu muda umeenda, Monde labda hataki, sio kweli. Unaona bwana, sio kama hataki, pamoja na pambe amemzunguka, lakini yuko tayari mimi kunipa usafiri. Unaona bwana, na sio lazima atafuta usafiri wa milioni 60, sio milioni ngapi. Naona bwana, hiyo ni kawaida. Tumeelewana vizuri.
Okay, kuna kijana ambaye tunamuona kwenye mitandao ya kijamii akionyesha namna ambavyo utajiri alionao na kitamba kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Ameahidi kukununulia hilo gari ambalo liliomba kwa Nasibu. Kwa nini ulitaki kutoka kwake? Namzungumzia huyu Tajiri Chui ambaye wengi wanamzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeye kama itaka kuninunulia gari basi ingekuja kabla mimi sijaomba kwa Nasibu. Unaona, kama ingetaka na tajiri wengine wote kama ingetaka hivyo, unaona bwana. Lakini mimi nimeona kwamba bwana mdogo msanii mwenzangu Ana roho ya huruma, anaweza kanisaidia kwa sababu unaona hata mheshimiwa marehemu Ngurumo yeye hajaomba, lakini moyo wake mwenyewe Nasibu kwamba huyu mzee bwana, ngoja nikamzaidie kitu fulani, na inshallah Mwenyezi Mungu amezidishia baraka, mambo mazuri, naona bwana. Na mimi lakini mimi nimeamua kuomba, unaona bwana. Kwa nini siwaone si matajiri, sina nani, si wasanii wengine, si wapo wasanii wengine wana maisha vizuri tu, lakini kwa nini Nasibu? Na wengi wanasema washabiki wake wanasema kwa nini amuombe tu Nasibu, kuna kina nani, kina Alikiba, si kina Harmonize, si kina nani, kwa nini asiende huko na nini? Hao ni washabiki tu, unaona, wanaongea tu vitu ambavyo hawavijui, unaelewa. Lakini mimi nimeenda kwa mwanangu sababu tunajua tumemkaribisha mwanetu, ametoka Kigoma amekuja hapa, tumekaa na kwa Dully Sykes nini, maisha yameenda vizuri na nini, tumeishi naye vizuri mpaka amepata utajiri fresh, tunamuona uso bwana. Sasa kwa nini mimi nisijilingie kuomba usafiri? Kwa nini nisijilingie kwa kijana wangu? Unaona bwana. Kwa wapambe angalie kama sometimes nasikiza wapambe, achana na wapambe, angalie maisha katika duniani na akhera. Unaona bwana, kwa sababu unapofanya hivi kumsaidia kama mimi sometime na kuombea dua usiku na mchana sometime, unaona, kwa sababu kile kitu ninachokiona nilipata kitu cha muhimu sana, inanisaidia katika maisha yangu, maisha yanasonga vizuri kuliko vile nilivyokuwa sina usafiri. Mtu anayekusaidia na mimi ni mtu mzima, naona bwana, sometime naweza nikaomba dua wakati wote ule kwa kile kitu nilichokipata cha mwana, na yeye Mungu kule anamsaidia zaidi. Lakini kama atakuwa anasikiza bwana fulani kasema hivi fulani, bwana achana na wewe bwana mzee si nani nani na nini, anyway. Lakini kwa upande wa Nasibu na uhakika na nina imani wakati wote na siku yote atanitafuta, ataniita na waandishi wa habari kunikabidhi usafiri. Yes, lakini sio kwa mtu mwingine tena.
Kuna huyu mtu mwingine ambaye yeye pia alikuwa anahitaji kusikia jibu lako kutoka kwako baada ya kusema hiki kitu kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya kile ambacho umemuomba Diamond Platnumz, nikiwa namzungumzia Chui.
Hakuna, hakuna, hakuna. Siwezi kwa sababu mimi tayari nimesha bwana mkubwa anajipanga fresh kunipa safi, afu niwe na tamaa tamaa tena eti kuna tajiri hata kunipa gari ya kazi gani? Hizo tamaa za kijinga jinga mimi sinaga. Na mimi nimeomba gari kwa usafiri kwa bwanangu, sio kama nina tamaa, hapana. Nimejielekeza kwamba bwana 1 2 3, mtu mzima sasa hivi na nini, uongo. Nimemuona yeye ndo akunisaidia, unaona bwana. Na yeye ni msanii, ananijua msanii mwenzake. Nishaimbaga mapepe bonge la jimbo mpaka leo linakita mpaka Ulaya hilo jimbo lipo. Unaona bwana. Nishaenda Ujerumani, unaona bwana. Wakati mimi natoka Ujerumani narudi huku dogo Diamond na anaingia Germany naye. Unaona bwana, anaenda kupiga show. Unaona bwana. Sasa mimi na Mondi tunakutana kutana sana kwenye mashow makubwa, sometime hata kwenye media hizi hapa na nini. Tuko fresh, tunaongea vizuri sana na ananipenda na ananiona kama vile ndugu yake fulani. Na mimi kwa nini simpende na kwa nini simuombe usafiri? Hakuna shida, hakuna problem yoyote kumuomba usafiri Mondi. Yoyote anayechonga kusema oh, si Kingwendu anaziki, si Kingwendu si ana shida gari. Mimi nimemuomba bwana mdogo, unaona bwana. Amenipa anyway, no problem, asiponipa lakini safi. Unaona bwana. Lakini nimemuomba Mondi, lakini wapambe wanachonga sana, sometime wanaongea, washabiki wa Mondi sometime wengine wanaongea ongea vitu vya ajabu ajabu. Sio kihivyo, haya maisha tu bwana. Kwani kitu gani? Mondi ana mabilioni ya mahela, unaona bwana, safi, lakini kama anatoa sadaka kama hivi kidogo mzee na nini, fresh tu. Unaona bwana. Sio mpaka tufisi tumefariki dunia ndo mtu analeta milioni 100 bwana Kingwendu nilikuwa nazo milioni. Inamfaidisha nani sasa? Lakini hivyo ukinipa maisha namna gani vipi na familia yangu bwana nani? Mjomba Mondi, Mondi alhamdulillah. Hebu sema alhamdulillah, alhamdulillah Mondi, Mungu akujalie. Mambo mbona yanaenda fresh tu. Kwa nini nimemchagua Mondi? Na maana yangu. Unaona bwana.
Watu wanasema sio mtu mzuri,
Kwa nini? Ameua. So mtu mzuri kivipi? Ameua au kitu gani? Watu wanasema, so mimi.
kwamba kuna watu anawabania kwenye tasnia hawaonekani.
Sio kweli bwana. Mbona kashaonesha watu wengi sana na kashanyanyua vipaji watu kibao tu, na wengine wamejitoa wenyewe tu wako wanajitegemea. Kama ni watoto ameshazaa watoto amewalea wamekuwa wakubwa wanajitegemea. Unaona bwana. Sasa sio mtu mzuri kivipi? Kwani kina Harmonize wametokea wapi? Mbosso ile pale ilikuwa TMK, lakini wapi jina lake limekuwa zaidi wapi? Simeenda kukua kwa wewe. WCB ndio jina limekuwa pale. Lakini Lava Lava wapo, wanajitegemea wako vizuri sasa hivi. Sasa ana roho mbaya nini sasa? Ana roho mbaya gani Mondi? Mtu mbaya kivipi? Bwana soko ile achana na visonoko.
Unahisi respect anayopata anastahili heshima anayoipata huku nje kwa mashabiki na Watanzania wengine?
Heshima yani inastahili sana kwa sababu heshima yake ni kubwa sana East Africa nzima wanamtambua vizuri kwa kupitia mziki wake mzuri. Mziki wa Kitanzania, mziki wa kibiashara, mziki wa kibusiness, mziki wa kuchezeka, mziki wa kusikiliza. Yuko kote mpaka Singeli sasa hivi anagonga safi. Hii ndio inapotakiwa katika East Africa. Unaona bwana, duniani kote yuko vizuri. Na anaheshima, anaheshimika kweli kweli, si mchezo. Sasa hivi diwani, mheshimiwa diwani sasa hivi yuko vizuri la duniani. Kuna nini tena hapo? Kuna mheshimiwa mwenyewe nimekosa kosa tu. Kwa kidogo ningekuwa mbunge, afu ningekuwa mbunge mambo ingekuwa vipi? Singekuwa la duniani. Anyway, hatukati tamaa, sio wanajeshi bwana. Amko nimemwomba gari na anajipanga wakati wote, atanipigia simu, ataita waandishi wa habari pale pale ofisini kwetu. Bwana, mimi niko ofisini bwana mkubwa, njoo hapa la duniani. Inategemea mkoko wa aina gani. Lakini mimi nilikuwa nataka mkoko wa kawaida tu. Naona bwana, nisingependa expensive. Unajua ukipata mkoko expensive sana unaweza ukauangalia ukakaa na nyumbani hata miezi mitatu hujauendesha. Unauliza mafuta, mafuta balaa duniani. Dude linakula 6 silinda, hilo si mchezo, wengine nakuwa na silinda 12. Bwana, lakini kawaida nipate tu ambaye kitu mkoko wa kawaida tu, alipo kwamba hii hapa inakuwa economy hivi na Msanga Ngongele vipi fresh nini, haina shida. Ukitia mafuta ya laki unaenda Msanga Ngongele Bisiga, unakwenda nyumbani pale kidogo Chalinze kwa mzee pale, unarudi kidogo la duniani fresh tunaona bwana. Mimi na imani tu na bwana mdogo ananifikiria, hana shida pamoja na wapambe na nini, lakini bwana mdogo nina imani naye wakati wote. Mambo atakuwa mazuri. Serious.
Sawa, sasa kijana anasubiri jibu kutaka kujua anko atazungumza nini. Nilikuwa namzungumzia Tajiri Chui huyu, tusiondoke kwake bado, tubakie kwake, au labda kwa sababu ya namna ambavyo namuona watu wakimzungumza kwenye mitandao ya kijamii, una wasiwasi na mali zake ambazo anamiliki?
Tajiri Chui, Tajiri Chui, ngoja. Ngoja. Wasiwasi upo, lakini sometime Tajiri Chui asubiri. Naona bwana, asubiri na mimi labda nitakuja kumuomba huo utajiri uko nao, nitaangalia nitakuja kumuomba nini, lakini huyo bwana mkubwa sawa na utajiri wake asubiri, lakini mimi nipo kwa bwana mdogo. Unaona bwana, mimi niko na bwana mdogo hapo kama kawaida. Mondi akinena utajiri wake sina nini, kanisikia sina nataka gari kwa Mondi aje kunipa gari, sio kweli. Tulie kwanza.
Zawadi haikataliwi, lakini anko.
Sio zawadi ya hivyo sasa. Hiyo tatakuleta tena tasnia, utaleta ile nani movie yetu bwana umelipiwa. Usilete movie yangu ya kulipiwa, nimelipiwa godoro na bwana mdogo na nini. Nimelipiwa, si kila kitu nalipiwa. Sometimes kuangalia kumfikia mtu mzima mwenzangu, kumbe ni bwana mdogo ndo ananilipia. Namuuliza sababu hivi, hao mzee nakulipia tu na nini? Wewe handsome boy sana una shida na nini? Sasa wewe handsome boy wangu ndo nilipie kila sehemu. Mimi siko kihivyo mwanangu. Bigi hapo niko na mjomba Mondi bado nina imani.
Kwa hiyo Tajiri Chui akae kwanza pembeni.
Atulie, atulie, atulie kabisa. Huyo Tajiri Chui si tajiri ng'ombe, sijui tajiri buffalo. Utulie bwana, tajiri buffalo si tajiri chui. Mimi niko na mjomba wangu na Mondi, usinigombanishe samani. Tulia tajiri chui, sawa?